Vile vile ukubali kwamba na ibada zake kama muumbaji ni yeye peke yake, anayestahiki kuabudiwa ni yeye peke yake. Vile vile haitakuwa umekamilisha kama utakuwa waizungumza tauhidi aina hizi mbili, lakini waamini kwamba kuna mwanadamu au kiumbe ana sifa kama za nani? Za Allah. La, au jina la mtu fulani litakuwa ni tukufu kama jina la nani? Allah. Watu wanao majina mazuri wanadamu, lakini majina ya Mwenyezi Mungu yana utukufu zaidi na ni peke yake, hayafanani na yoyote. Qul ud'u Allaha au ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Uamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yake peke yake ndiye yenye utukufu wa juu kiasi ya kustahiki kuomba kupitia kwa majina haya. Kiumbe asipewe daraja hii, kwa sababu ukimpa na kiumbe utakuwa umemsawazisha kiumbe na muumbaji. Sasa hapa sisi tumemkubali Mungu ni mmoja, na katika activities zetu zote, katika kuamini utendaji tuamini Mungu peke yake ndiye mtendaji. Katika tunamfanyia Mungu tuamini astahiki kufanyiwa peke yake. Katika majina na sifa za Mungu tuamini hazifanani na za mtu mwingine. Isilete fikra kwamba hawa wamegawanya tauhidi, kwa hivyo ni kama wale waliogawanya utatu kwa Mungu kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi ni tofauti. Wale wamegawanya Mungu kwamba ile cheo cha Mungu vile vile kinapatikana kwa nani? Kwa mwanadamu, kwa Isa Yesu, kwamba anaweza kuifanya kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema hakuna mwanadamu anaweza kufanya kazi ya Mungu. Sifa ya Mungu wanaileta kwa Yesu, sisi tunasema hakuna kiumbe mwenye sifa ya Mungu. Kwa hivyo hii ndio tofauti ya hii vigawanyo vyetu, ni kwamba sisi twakugawanyia wewe utendaji, na haya yamepatikana. Mtume aigawanya imani, asema al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, imani ni mafungu 70 na ngapi? Zaidi ya 70. Haina maana kwamba mafungu haya ni kwamba Mungu amegawanyika mara 71, bali ni sisi katika kuitenda ile imani kwamba haya yote tutakayofanya katika 71 yatatupeleka kwenye imani, na katika sampuli hizi tatu zitatupeleka katika kumtambua Mungu ni mmoja, anastahiki sifa zisizofanana, na vile vile anastahiki kuabudiwa peke yake, na uwezo wake hakuna mwingine alionao. Nadhani kwa kuchunga muda.
Assalamu alaikum. Nikimalizia hizo dakika mbili zilizobaki katika kuliweka wazi zaidi suala hili, ni kwamba ibada zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote twafaa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna tauhidur rububia, tauhidul uluhia ama tauhidul ilahia na tauhidul asma'i was sifat. Hii ni matendo yetu sisi wanadamu tunapoyafanya kumfanyia yeye Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tuko sisi Waislamu, tuko na Wakristo. Mkristo anaamini kwamba Mungu ni Rabu, kwa sababu Mungu ni Bwana, ameumba, anahuisha, analisha, anavesha, anafanya kazi zote hizo, ni yeye Mwenyezi Mungu. Ndio tauhidur rububia, ar-Rabb. Sisi Waislamu tuna imani hiyo na Wakristo wako na imani hiyo. Tauhidul uluhia, kwamba Mungu huyu ambaye kwamba ameumba ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake, hakuna kitu kingine ambacho kwamba chafaa kuabudiwa. Sisi Waislamu ndo tuko na imani hiyo, wenzetu Wakristo hawana.
Sasa alhamdulillah tumestafidi na tumefaidika kutoka upande wa mashekhe hawa, na kitu kimoja mashekhe tulisahau kuwaeleza mashekhe, nataka munisikize kidogo. Ilikuwa ni muhimu mwanzo kufanya mukaddima kueleza nini bid'a kulingana na mafuhumu, lakini tulisahau hilo, lakini liko katika minutes zetu. Kwa hivyo tuwaambia kabisa, inshallah tutawapatia kama dakika 5 tu kueleza angalau bid'a kulingana na mafuhumu yenu, sababu yote haya yaingia katika haya. Kwenye maulidi inshallah tumekubaliana inshallah katika maulidi. Jazakumullah khair.
Inshallah sasa tutawapatia, alhamdulillah, mashekhe wamechunga wakati kwa uzuri, na nimweleza coordinator upande huu, naona kidogo katika meza hii kumezidi mtu mmoja, basi ni uzuri mimi ni kama chairman nataka ipatikane uadili inshallah. Kwa hivyo watajipanga inshallah. Karibu Sheikh, sijui dakika 25 pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ameinuka Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, kisha na ndugu zake wawili, na wote ni watu wanaoamini sisi hatutaki jambo lolote lizungumzwe au lifanywe ila litoke kwenye Qur'ani au hadithi ya Mtume. Kuwa kuna nafsi ya Qur'ani na nafsi ya hadithi. Lakini leo alhamdulillah tumepata kujua kulingana na maneno yao ya kuwa taksimu tauhid hakuna nafsi ya Mwenyezi Mungu wala hakuna nafsi ya Mtume. Wamezungumza dakika 25, lakini hawakuweza kutuambia ya kuwa Mwenyezi Mungu katika aya fulani asema wayanqasimu tauhidu ila thalathati aqsam, hakuna. Wala kwenye hadithi za Mtume hawakuweza kutufanyia hilo. Pili, Sheikh Ahmad Muhammad Msallam atuambia ya kuwa kuna watu hiki kigawanyo kimewashawishi, lakini sisi tumesema waliogawanya ndio wameshawishi watu. Suala jingine, Sheikh Ahmad Muhammad Msallam asema kuwa maana ya tauhidi ni kupwekesha, sio kupwekeshwa. Ni kweli maana ya tauhidi ni kupwekesha, sio kupwekeshwa. Lakini sisi tunavyojua Waislamu, wakati sisi tukipwekesha lazima tupwekeshe kwa namna alivyotuamrisha mwenye kupwekeshwa. Sasa katika yule mwenye kupwekeshwa hakutuambia sisi tumpwekeshe hivi. Suala jingine, sisi yataka tufahamu Mwenyezi Mungu ni ahad, Mwenyezi Mungu si wahid. Wahidul ahad ni wahid, lakini ni wahid mwenye sifa ya ahadiyya. Qul huwa Allahu ahad. Tofauti ya baina ya wahid na ahad ni ipi? Wahid ni qabilun litaaddud, amma al-ahad la yaqbalu taaddud. Sasa Mwenyezi Mungu ni ahad ambaye kwamba hakubali kugawanywa. Sasa tunapomgawanya Mwenyezi Mungu, sisi tumekwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na ikiwa tumeshikilia hivyo lazima tupate nasi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwa Mwenyezi Mungu kasama tauhida fi ayati kadha, au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameigawanya tauhidi katika hadithi kadhaa. Suala jingine hapa nilivyomfahamu Sheikh Ahmad Msallam ya kwa maneno yake yaonesha ya kwa sisi tumefanya istimbati kwa sababu istimbati yetu ni ya sawa.